Sio chini ya shule 6 kutoa elimu ya kupinga ukatili wa kijinsia. Tumetembelea shule za msingi, tumetembelea jamii, stendi za mabasi, tumefika stendi ya mabasi pale CDT Kahama, tumetoa elimu ya kupinga ukatili wa kijinsia. Tumetembelea kata ya Isaka shule kama 3, shule ya Itogwaolo, shule ya Bandari, na pia tumetembelea shule zilizopo Kahama, Didia kule. Kwa hiyo tumetembelea shule nyingi kutoa elimu ya kupinga ukatili wa kijinsia. Na bado kwa sababu siku 16 mpaka tarehe 10 tunaendelea kutembelea shule mbalimbali, taasisi mbalimbali kwa ajili ya kutoa elimu ya kupinga ukatili wa kijinsia.
Tunapozungumzia ukatili kwa wanawake na watoto, nadhani inawezekana ikawa ni ngumu kwa msikilizaji kutuelewa sawa sawa. Labda tungejikita kuangalia madhara yake ili jamii iweze kufahamu kwa nini serikali imeanzisha hii kampeni ya kupinga ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto, lakini wadau wengi wamejitokeza na imekuwa kama kampeni maalum taifa zima, na leo waziri tuko naye hapa. Labda kitu gani ambacho kinaangaliwa kuondolewa kupitia kampeni hii ama kupitia harakati za kupingana na vitendo vya ukatili kwa wanawake na watoto na wala sio wanaume?
Serikali imeangalia kampeni hii kwa wanawake na watoto kwa sababu vifo vingi vinatokea kwa watoto na athari nyingi ambazo zinapatikana ni kwa wanawake na watoto. Tukiangalia watoto wanaachishwa shule, watoto hawasomi, wanapewa mimba wakiwa na umri mdogo, hawaendelei na masomo. Pia watoto tukiangalia wanalawitiwa, watoto wadogo wanafanyiwa masuala ya ubakaji. Pia tukiangalia kina mama wanakosa haki zao za msingi. Kwa hiyo kampeni hii kama serikali imeanzisha kampeni hii kwa kutembea sehemu zote au kutolewa sehemu zote kwa ajili ya kupinga ukatili wa kijinsia. Tukianza ni kitaifa, tumeanza taifa, mkoa, wilaya, kata na vijiji. Kampeni hii ni kwa ajili ya kupinga ukatili ambao unaendelea kufanyika katika jamii zetu. Tukiangalia sasa hivi watoto wengi sana wanakatiliwa masomo, wanaishia njiani, hawafikii malengo yao. Tukiangalia pia upande wa kina mama, kina mama wanapata shida sana, wanawake pia wanawake wananyimwa haki zao za msingi. Kuna wengine wajane wanashindwa kupewa haki zao. Kwa hiyo kampeni hii serikali ikaona kwamba ni vyema kufikisha taarifa au kutoa elimu watu wajue madhara ambayo yanatokana na ukatili. Na tukiangalia madhara yanayotokana na ukatili ni vitu ambavyo vinarisi. Kwa hiyo mtoto akifanyiwa ule ukatili ni lazima atalisi kizazi na kizazi. Kampeni hii serikali ikaamua itoe elimu kila sehemu, kwa sababu kuna sehemu zingine vyombo vya habari havifiki, kuna sehemu zingine ambapo taarifa hawazipati au elimu haipatikani. Kwa hiyo kampeni hii serikali ikaja na lengo la kuanzisha hii kampeni sehemu tofauti tofauti ili jamii iweze kupata elimu, kutambua madhara ya ukatili na kuweza kupata elimu, kuweza kuelimishana jinsi ya madhara ya kupinga ukatili wa kijinsia.
Hawa SMAUJATA ofisi zao ziko wapi za mkoa, na labda mtu anataka kuwapata anawapataje? Anahitaji msaada kutoka kwenu?
Sisi tuna SMAUJATA tunafanya tukishirikiana na maafisa ustawi wa jamii Tanzania. Hapa mkoa wa Shinyanga ofisi zetu zipo pale kwa mkuu wa mkoa, ofisi za mkuu wa mkoa pale.
Na SMAUJATA imeundwa na wakina nani?
SMAUJATA hii ni kampeni ya kupinga ukatili wa kijinsia, ina maana shujaa wa maendeleo na ustawi wa jamii. Kampeni hii imeundwa na mwenyekiti wetu ambaye ni Sospeter Bulugu, mwenyekiti ambaye yupo Dar es Salaam, ndo ameanzisha hii kampeni na wadau mbalimbali, tukiwemo pia sisi ambao viongozi wa mkoa ni mashujaa ambao tunapinga ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo ipo chini ya Wizara ya Ustawi wa Jamii. Kwa hiyo kampeni hii pia imeundwa na mama yetu Dorothea Gwajima akishirikiana na mwenyekiti wetu wa taifa Sospeter Bulugu.
Nini sifa za kujiunga katika kampeni hii? Mimi naweza nikajiunga, nikitaka kujiunga labda nitimize masharti yapi?
Ama mnaangalia tu watumishi wa serikali? Hata kama ni watumishi wa serikali ni wa kada zipi?
Hapana, kampeni hii haiangalii mtumishi na ambaye sio mtumishi. Kampeni hii ni shujaa, mtu yoyote anaruhusiwa kujiunga. Tuna linki zetu ambayo linki ile unaweza kujiunga na kampeni ya kupinga ukatili wa kijinsia.
Shujaa huyo sasa ni nani? Kwa mfano mimi ili niwe shujaa katika jambo lipi ili niruhusiwe kujiunga?
Shujaa, kwanza kabisa unatakiwa uwe mzalendo ambaye unaweza kupinga ukatili wa kijinsia. Shujaa ni mtu yoyote anayejitoa. Shujaa ni yule mtu yoyote anayeguswa na vitu ambavyo haviendani na maadili yetu na vitu ambavyo haviendani na maadili yetu ya Kitanzania. Kwa hiyo kampeni hii ni mtu yoyote anaruhusiwa kujiunga. Kwa hiyo tuna linki zetu za SMAUJATA, unaweza ukajiunga kupitia zile linki zetu za SMAUJATA. Pia kampeni hii haiangalii dini, kabila wala siasa. Ni mtu yoyote yule Tanzania.
Bado kuna changamoto kubwa katika maeneo ya vijijini, ukatili uko kwa kiasi kikubwa. Kwa haraka haraka tu kwa kutazama, kwa sababu bado elimu pamoja na kwamba imefika, lakini si kwa kiwango kile ambacho kinatakiwa. Pengine sasa ninyi kama SMAUJATA kule kijijini tayari mmeshatengeneza wana SMAUJATA wengine, au mko tu mjini mnatembea ninyi wenyewe ili kuhakikisha kwamba wanasaidia kule kule kijijini pale linapotokea jambo linalohusisha ukatili kwa wanawake na watoto,
Ndio, kampeni hii pia tumesema kwamba inaanza taifa, mkoa, wilaya, kata na vijiji. Ina maana viongozi wa mkoa SMAUJATA, kuna viongozi wa mkoa SMAUJATA, kuna viongozi wa wilaya SMAUJATA, kuna viongozi wa kata SMAUJATA na kuna viongozi wa vijiji SMAUJATA.
wanatambulika kwenye jamii?
Kwenye jamii ndio bado, kwa sababu kampeni hii imeanzishwa Machi mwaka huu. Kwa hiyo tunaendelea kutoa elimu na kuwa na viongozi kila sehemu ili elimu iweze kufika kule sehemu husika.
Na msikilizaji wa Radio Faraja FM Studio, hiki ni kipindi maalum kama tulivyokueleza muda si mrefu tutakwenda kuzungumza na waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia ya wanawake na makundi maalum, Dr. Dorothy Gwajima, ambaye basi ziara yake ya leo ameianzia katika shule ya sekondari Town, na pewa taarifa na wasaidizi wake kwamba wako njiani, wamekaribia sana, na moja kwa moja wanakuja hapa katika studio za Radio Faraja FM Studio, na atakapofika tu tutaendelea na mazungumzo, utakwenda kumsikia. Lakini kwa sasa basi, msikilizaji, kama nilivyokueleza, tunazungumza na makamu mwenyekiti wa SMAUJATA mkoa wa Shinyanga, yaani shujaa wa maendeleo na ustawi wa jamii Tanzania, ambao wanajihusisha na kampeni ya kupinga vitendo vya ukatili. Na kampeni hii, msikilizaji, inasimamiwa na serikali yenyewe chini ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, na kuna viongozi wa kitaifa, mkoa, na kama ulivyosikia basi mpaka kule chini kabisa kwenye vijiji. Na mama huyu tuko naye tu anasafisha njia ya waziri. Atakapokuja basi mambo mengine zaidi tutakwenda kuyajua, hasa tukiangalia kwamba Tanzania imeungana na mataifa mengine ulimwenguni katika kuadhimisha siku 16 ama katika kampeni ya siku 16 za kupinga ukatili kwa wanawake na watoto, na kilele chake basi msikilizaji ni pale tarehe 10 ya mwezi Disemba mwaka huu 2022. Na kampeni hii msikilizaji, kwa utaratibu ambao umewekwa, imekuwa ikifanyika kila inapoanza tarehe 25 ya mwezi Novemba hadi Disemba 10, ili kuhakikisha kwamba mijadala ya wazi, kampeni, maoni na hatua mbalimbali zinaingia ndani kabisa kuangalia madhara, lakini katika kudhibiti vitendo hivi vya ukatili kwa wanawake na watoto ambao basi wamekuwa ni waathirika wakubwa kutokana na mifumo ambayo jamii imerithi kutoka kwa mababu. Labda sasa unawaambiaje wanawake wanaotusikiliza hasa wa vijijini ni kupitia sasa kampeni yenu hii, hasa ukiwaalika wajiunge, sijui na wanaume wanakaribishwa? Karibu sana. Mwishoni mwishoni kabisa, baadaye tutapata mapumziko tukimsubiri waziri, lakini naona kuna kijana mwingine hapo, nitampa dakika 2 azungumze kabla waziri hajafika. Karibu.
Asante. Kwanza kampeni yetu tunaangalia wanawake, wanaume, wazee na makundi maalum, walemavu.
Kwa hiyo mimi naongelea kuhusu wanawake kwa sababu wanawake wanapitia changamoto. Kikubwa kampeni yetu ni kuibua vitendo vya ukatili ambavyo vinafanyika kule vijijini, mjini. Kwa hiyo mimi napenda kuasa wakina mama tusiwe tunaficha vitu vya ukatili, tuweze kuviibua ili kusaidia maisha yetu ya baadaye. Kwa sababu kuna wamama wanafanyiwa ukatili hawasemi, kuna watoto wanaofanyiwa ukatili hawasemi. Kwa hiyo tuibue hivyo vitendo vya ukatili ambavyo vinafanyika ili tuweze kuishi vizuri katika maisha yetu.
Asante sana msikilizaji, nilikuwa nazungumza na Bi Madame Kisendi ambaye ni makamu mwenyekiti wa kampeni ya Shujaa wa Maendeleo na Ustawi wa Jamii Tanzania inayolenga kukabiliana na vitendo vya ukatili kwa wanawake na watoto, inajulikana kama SMAUJATA, na yeye ni mwenyekiti wa mkoa huu wa Shinyanga. Tumezungumza naye kuhusu kampeni ya siku 16 ambayo pia Mheshimiwa Waziri atakuja kuizungumzia hapa studio. Lakini basi kabla hatujatoa nafasi sasa ya kujiandaa kumsubiri Mheshimiwa Waziri, kuna kijana hapo, nimpe nafasi ajitambulishe. Karibu kwenye microphone. Wewe kwenye SMAUJATA huko ni nani? Na ni kijana kabisa. Karibu sana. Karibu.
Asante.
Jitambulishe, jina lako, waitwa nani? SMAUJATA uko kama nani? Karibu.
Kwa majina naitwa Masunga Doto Mazoya, ni katibu wa Shujaa wa Maendeleo na Ustawi wa Jamii SMAUJATA mkoa wa Shinyanga. Mimi ni katibu wa SMAUJATA mkoa wa Shinyanga. SMAUJATA ni kampeni huru inayojihusisha na kupinga ukatili wa kijinsia. Ni kampeni huru ambayo inajumuisha watu wote bila kujali itikadi za kidini, kisiasa, na kama tunavyojua kwenye jamii zetu ukatili wa kijinsia upo kwa wanawake, watoto, watu wanakatiliwa, kwa mfano watu wanakosa haki zao za msingi kwenye jamii, kwa mfano wanaume wanakatiliwa, watoto wanalawitiwa. Kwa hiyo ndo maana serikali ikaja na mpango mkakati ambao ni kuanzisha kampeni hii ya Shujaa wa Maendeleo na Ustawi wa Jamii, lengo ikiwa ni kupinga vitendo vya kikatili kwenye jamii yetu.
Basi mimi ni kushukuru sana, naambiwa waziri amekaribia sana. Basi msikilizaji, nikusihi tuendelee kuwa na sisi, muda si mrefu basi nitarejea na tutakuwa na Mheshimiwa Waziri Dr. Dorothy Gwajima. Kumbuka tu kwamba tutazungumzia kuhusiana na kampeni ya siku 16 ya kupinga ukatili. Endelea kuwa nasi.